Karibu sana, karibu tena mtazamaji wangu unayenitazama. Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena. Ninayo furaha kubwa tena siku ya leo kuonana na wewe, kuzungumza na wewe mbele ya runinga hiyo. Na siku ya leo nimekuja, nina mada nzuri kabisa nahitaji kuzungumza na wewe. Mada inasema, kwa nini ishara na miujiza wakati wa Yesu na mitume ilikuwa ni tabia, lakini kwa wakati wa sasa imekuwa ni jambo la ajabu? Yaani mtu kuponywa au mtu alikuwa ni amekufa akiombewa akifufuka, inaonekana ni jambo la ajabu, lakini kuna baadhi ya watu wamejijengea imani kwamba ni imani za kishirikina. Mtu labda anatumia nguvu za giza au mtu kuna nguvu nyingine tofauti ya Mungu anatumia, lakini kipindi cha Yesu ilikuwa kimvuli tu cha Yesu, watu walikuwa wanapokea uponyaji. Hayo yote majibu utayapata kupitia hapa studio zetu, na tutakuwa na mgeni ambaye atazungumza na sisi mawili machache kuhusiana na hii. Sio mwingine ni mimi Madam Presenter Furaha Alfayo. Tuwe pamoja. Karibu sana mtazamaji wangu, kama nilivyokujulisha hapo awali, siku ya leo tuna mada nzuri sana. Napenda tu nikumbushe mada inasema, kwa nini ishara na miujiza wakati wa Yesu na mitume ilikuwa ni tabia, lakini kwa wakati wa sasa imekuwa ni jambo la ajabu, mtu kuponywa magonjwa au kuweka mkono akaponywa au kugusa vazi akaponywa, imekuwa ni jambo la ajabu na wengine wamejijengea ni imani ya kishirikina. Nina mgeni hapa studio, atajitambulisha ameitwa nani na yeye ndiye atazungumzia mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji anatamani kujua unaitwa nani?
Naitwa Bishop Justin.
Umetokea wapi?
Hapa hapa Dodoma.
Karibu sana Bishop Justin katika studio zetu. Mimi ninayo furaha, lakini pia mtazamaji wetu anayetutazama ana furaha kubwa sana kukuona. Swali letu na mada yetu ya leo inasema, kwa nini ishara na miujiza wakati wa Yesu na mitume ilikuwa ni tabia, ni kitu ambacho cha mazoea, lakini kwa sasa ikionekana ishara na miujiza inakuwa ni kitu cha ajabu. Na hilo kanisa kama ikitokea unakuta watu wote wanakimbilia mahali pale, lakini kipindi cha Yesu na mitume ilikuwa ni tabia.
Ni kwa sababu watu wa sasa hivi hatutaki kumtafuta Mungu kwa viwango, lakini tunahitaji kuona ishara za viwango. Narudia, watu hatuna muda wa kumtafuta Yesu kwa viwango, lakini tunataka kuona vitu kwa viwango.
Lakini watu si wanaenda kanisani, wanamwabudu Mungu, si ndio kumtafuta au tunamtafuta kwa namna gani?
Mungu hatafuti kwa kwenda ibadani tu. Mungu anatafuta. Kuna vitu vingi ambavyo watu ni lazima tujue kwa kumtafuta Mungu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Samueli. Samueli alifanya kazi madhabahuni na sauti ya Mungu ikamjia Samueli, lakini Biblia inasema Samueli alikuwa hajamjua Mungu bado. Kwa nini hajamjua Mungu bado? Ni kwa sababu alikuwa hajafikia kwenye viwango vya kumjua Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ina maana Mungu tayari si alikuwepo. Kwa nini Mungu amwambia muite tena? Mungu tayari upo. Si uniambie tu sasa hayo mambo makubwa magumu. Watu wengi sasa hivi, na ndio maana hata wachungaji, watumishi wengine, wakimwona mtumishi fulani anafanya miujiza, wanaanza kuwaaminisha watu wake kuwa ni mapepo. Shida kubwa ya sasa hivi ni kwamba tunataka Mungu tumlazimishe afanye aina fulani ya vitu. Na ndo vita kubwa ambayo Yesu pia alikutana nayo, ni vita ya Mafarisayo, waandishi na Masadukayo. Watu ambao wamemkariri Mungu. Yaani wao ni kama wameshamjua Mungu kiasi fulani, kwamba Mungu anafanyaga hivi na hivi afanye. Ndio unakuta mchungaji anaweza akasimama anasema, acheni, huyu mtu anadondosha watu, hayo ni mapepo. Ina maana moja kwa moja unataka kutuaminisha kuwa shetani ana nguvu ya kufungua watu zaidi ya Mungu unayemtumikia wewe. Mimi katika huduma yangu nimejifunza kuto kumpa shetani sifa za Mungu. Hata kama nikiona muujiza gani, siwezi nikasema shetani amefanya, ikiwa ni mtumishi wa Mungu amefanya. Mfano, kuna mtumishi ambaye alijaza kwenye mkesha wake, alijaza uwanja wa mpira. Watu walisema, lakini angekuwa ni mtu wa kidunia ndo amejaza uwanja wa mpira, watu wangeona ni kawaida. Kwa nini? Ndani ya mioyo na akili za watu wanajua shetani tu ndo ana uwezo wa kukusanya watu wengi ndani ya uwanja wa mpira. Lakini Wakristo wakifanya wanatakiwa kuwa na watu 10, watu 20. Mimi Biblia ninayoisoma ni Biblia ya Mungu anayefanya vitu vikubwa, na sio Biblia ya Mungu anayefanya mambo madogo. Biblia yangu mimi ninayoisoma ni Biblia ya Mungu anayeweza kufanya miujiza mingi sana. Mimi hata kanisani kwangu huwa napenda kufundisha. Mimi sijawahi kumwombea mtu ambaye amekufa na akafufuka.
Sijawahi tangu nianze huduma mpaka leo sijawahi kuomba. Lakini haimaanishi kwamba Mungu anashindwa kufufua. Ni mimi sijafikia viwango vya kumwombea mtu akafufuka. Sawa? Mfano, wewe kipindi chako labda akijawa na uwezo wa kukusanya watu milioni 5 kukiangalia, haimaanishi kwamba Mungu anashindwa kufanya watu milioni 5 wakufuatilia. Sasa kama wewe ukisimama sasa hivi unafuatiliwa mfano na watu milioni 1, ndio unataka kuja kutuaminisha kwamba ili uwe Mkristo na chaneli yako iwe ya Mungu kweli, lazima ufuatiliwe na watu milioni 1. Ukiwa na watu milioni 2, hii tena sio ya Mungu, hii ni mapepo kweli.
Asante sana Bishop, kuna kitu umezungumzia kwamba ni watu hawamjui Mungu. Watu hawamjui Mungu. Kuna swali hapo nataka nikuulize kidogo. Nini maana ya kumjua Mungu?
Kumjua Mungu ni kuwa na uhakika ya kuwa atafanya hata kama hujaona.
Kwa hiyo hata kitu nimeomba kwamba Mungu nipe nyumba. Niamini Mungu amenipa nyumba hata kama sijaona.
Hata kama. Waibrania sura ya 10, Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama ukisema nina uhakika, maana yake ni ina maana unajua unachokiongea. Ina maana imani ni kujua ya kuwa jambo fulani litatokea hata kama halijatokea. Alafu ikaongeza ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ya mambo yasiyoonekana, kama ukisema hili jambo liko bayana, ina maana linaonekana. Kwa hiyo imani ni jicho la kuona jambo pale ambapo wengine hawaoni chochote. Afu Biblia inasema ukisoma mstari wa 6, Biblia inasema hivi, Mungu wote wanaomwendea Mungu lazima waamini kwamba kwanza lazima waamini kuwa yupo. Kama tukisema kwa imani inayoongea mimi, lazima wajue kuwa Mungu yupo. Alafu kitu cha pili anasema kuwa anawapa jawabu wote wamtafutao. Mungu anaweza kukupa muujiza, lakini kwanza lazima ujue kuwa yule Mungu yupo na anaweza kufanya huo muujiza. Ni lazima ujue kwamba Mungu, mimi katika utumishi wangu, Mungu anaweza kufufua wafu kwa mikono yangu. Lazima niamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya wagonjwa kupitia mikono yangu. Hicho kitu kwanza ukijue kwa Mungu yupo na anaweza. Kuna watu ambao wanajua Mungu yupo afu wanajua hawezi. Hapo ndo kuna shida. Yaani hapo ndo kuna shida ambayo inapelekea watu sasa hivi tunaanza kuhangaika sana, mpaka vita vya utumishi vimekuwa vikubwa mtandaoni na sio mtandaoni tu, mpaka na ndani ya mioyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunadhani kwamba tunamjua Mungu afu atuamini kuwa anaweza. Ndio unakuta mtu anasema yule mtu ile miujiza yake sio. Yaani mtu akifanya kama ulivyosema, mtu akifanya kadogo tu Freemason. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu na akili zetu tunajua Freemason ndio ina nguvu peke yake ya kufanya miujiza, Mungu hana nguvu ya kufanya miujiza. Yaani Mungu tunamtumikia sasa hivi, watu wengi wanamtumikia Mungu ambaye ni dhaifu, sio Mungu mwenye nguvu.
Kuna kitu hapo Bishop nimekipata na mtazamaji nahisi amejifunza, lakini nina swali. Kuna mahali nishai kusoma kwenye kupitia, kwenye kusoma, kwenye kujifunza. Kuna mtu akasema jambo kwa sababu umesema ile ishara na miujiza itokee ni watu kumjua Mungu. Mimi nina swali. Akasema chanzo cha watu wanashindwa kumjua Mungu wameshikilia udini. Ni kwamba mimi dini yangu ni Pentekoste, naishi Pentekoste, mimi Moravian naishi Moravian. Mimi dini yangu ni hii ni, yani hawaishi kwenye maisha ya kumjua Mungu ila wanaishi kwenye maisha ya udini. Kwako wewe natamani useme nini?
Alikuwa na asilimia kadhaa ya ukweli. Kwa nini? Kumbuka dini kama dini ni akili za watu walokaa ili waanze kumtafuta Mungu. Lakini wokovu ni Mungu ndo aliyekaa ili awatafute wanadamu. Sasa kitu gani kinatokea? Dini linapoanzishwa linaanzishwa kwa sababu kila kitu lazima kiwe na sababu. Sasa kuna watu ambao walianzisha dini wakasema tunafanyaje? Sisi hatuna nguvu ya kuponya. Okay? Sisi hatujaitwa ili kufanyaje? Kuponya. Hatuna nguvu ya kudondosha watu, tunafanyaje? Sasa hawa watu wakikutana na mtu ambaye anawadondosha watakimbia kwake. Sawa? Wakawaaminisha watu wao, wakawatengenezea imani wale watu.
Kwa ukimwona mtu anamwombea mtu na anadondoka, huyo mtu hana Mungu. Wakatafuta mafundisho yenye nguvu na wakahakikisha wana nguvu kubwa ya ushawishi, kwa sababu waliaminika na watu, wale watu wote waliowafuata wakaamini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akikutana na wewe tu ukimwombea mtu anadondoka, sasa kinachowadondosha hawa watu ni mapepo. Mbona si kwetu hatujawahi kukiona? Sio kwa sababu hujawahi kukiona kwako ndo Mungu akifanya. Sio kwa sababu Mungu hatumiki na wewe kwa staili ile ndo Mungu afanyi hivyo. Mimi nimewahi kukutana na mtumishi anakuambia Mungu afanyaji kazi hivi. Najiuliza, we ni katibu wa Mungu au ni kitu gani? Na maana Mungu alikuja akakwambia mimi nafanya kazi kwa staili hii. Biblia inasema njia za Mungu hazichunguziki. We ni nani mpaka ujue njia za Mungu? Mtu anakuambia kazi ya Mungu haifanyiki kwa staili hii. Mungu afanye kazi hivi. Aya, utuambie wewe ambaye Mungu alikuja akakwambia Mungu anafanya kazi kwa staili. Mungu anafanya kazi kwa staili gani? Mungu hana staili. Ukisoma katika Biblia kuna vitu vingi vilifanyika, lakini na Mungu aliviruhusu vingine. Kuna watu walienda kuoa makahaba kwa sababu Mungu aliruhusu waoe makahaba. Kuna watu walitembea uchi kwa sababu Mungu aliruhusu watembee uchi. Kama leo mtu akifanya hivyo tutamuita nani?
Hana akili timamu.
Na moja kwa moja tutasema huyu mtu hajaitwa na Mungu. Yaani sasa hivi tunakaa na watu ambao wao wanamjua Mungu sana kiasi kwamba wamekaa sehemu ya hukumu. Yaani ukifanya tu hivi moja kwa moja wanakuhukumu. Mimi katika maisha yangu siwezi nikamhukumu mtu yeyote ikiwa sijaona chochote kibaya kwake. Mimi ili nikuhukumu Furaha, lazima nione. Yaani sio kwa sababu nimesikia. Lazima nikae na wewe nione siku moja kabisa unaabudu miungu. Chiki chiki chiki, kweli Furaha huyu sio mtumishi. Lakini ikiwa umesimama madhabahuni unamhubiri Kristo, na mimi nachunguza matendo yako na hali yako, najua kabisa kwamba sina chochote cha kuongea kibaya kuhusu wewe, siwezi nikaongea kibaya. Najua ni Kristo amefanya. Sasa shida ni kwamba sasa hivi watumishi wanaotuzunguka, mimi nisipokuwa na nguvu ya kuponya viwete wakatembea, nikimwona mtumishi anamwombea kiwete amepotea, najua watu wangu watamfuata. Yaani shida kubwa na vita kubwa ni vita vya watu tu, hakuna vita vingine. Yaani watu wanagombania ni watu makanisani. Kila mtu anataka ajiaminishe kwa watu wake kuwa yeye ndo ana Mungu na mwingine hana Mungu. Unajua kwa nini sasa hivi wachungaji wanapigana madhabahuni mpaka mitandaoni? Ni kwa sababu tu anataka watu wamwamini yeye. Mimi katika maisha yangu sipendagi mtumishi ananiambia mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi ukitaka kuniuzi niambie hilo neno.
Kwa nataka kuambia uongo.
Sio kwamba wewe ndo unaongea ukweli. Unapozungumzia kuhusu Biblia kweli ni moja tu, ni Kristo. Yaani unapomwongea, yaani hata tu nikisema hivi Yesu Kristo ni Bwana, tayari nimeshasema kweli. Sasa mtu unapokuja na akili zako wewe kuja kuniambia kwamba mimi ndo nakwambia ukweli, hapo moja kwa moja kwa mimi, lakini hapo moja kwa moja umekosea. Kuna watu wana ukweli. Biblia inasema tunajua kwa sehemu, pamoja na akili ulizonazo, pamoja na ujuzi ulionao, pamoja na masomo uliosoma, pamoja na teolojia ambayo umejifunza, wewe unajiita sijui kama dokta, zaidi ya dokta, wewe karibu mpaka umefikia sijui na nani, lakini ujue kuna eneo haujui. Kwa ili eneo usilolijua kuna mwingine analijua. Kwa hiyo usiseme kwamba kwangu mimi ndo kuna hivi, dini yangu mimi ndo ya kweli, kanisa langu mimi ndo la kweli, tunavyofanya sisi ndo Mungu anavyofanya, wanavyofanya wengine ni shetani anavyofanya. Hakuna kitu kama hicho.
Mtazamaji, kuna jambo unajua umejifunza hapo na kuna kitu umepokea kutoka kwa Bishop Justin. Ila pointi ambayo nimeishika, amesema ishara na miujiza saizi ni kitu cha ajabu, ni kwa sababu watu hawamjui Mungu. Narudi kwako Bishop Justin. Ili mtu amjue Mungu, najua kuna vitu lazima afuate mtiririko. Hata mtoto kusoma lazima ajue kuandika, ajue kusoma na kuandika, ni lazima awe mtu wa kufanya mazoezi. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kina Petro walikuwa ni neno tu, alimtamkia kiwete kwamba sina fedha wala dhahabu, ila nikupacho
Nilicho nacho ndicho nikupatie.
nilichonacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama utembee.
Simama.
Sasa tunajua paka Petro alifika kitendo cha kutamka tu na kiwete akatembea. Sasa mtazamaji anayetazama anatamani afahamu ili ishara na miujiza awe mmojawapo kama Petro, anasema neno watu wanatembea, anaomba mgonjwa anapona. Sasa ni nini afanye ili asogee kwenye ile hatua ya kumjua Mungu?
Umtafute Mungu kwa viwango.
Ana aliomba miaka ya kutosha. Alitoa sadaka muda mrefu na hajapata mtoto. Lakini siku anakuja kuomba kwa viwango vilivyotakiwa. Sikiliza, viwango havihitaji muda mrefu ili ufikie viwango. Viwango vinamhitaji tu Roho Mtakatifu akufunulie uweze kuongea hata ni kaneno kamoja tu kenye viwango na vinafungua vitu. Ana maombi yake yote hatujui alikuwa anaomba nini. Miaka yote Biblia haijasema alikuwa anaomba nini. Biblia inasema tu alikuwa anaenda Shilo kuomba na kurudi. Aliomba nini haijulikani. Siku Ana amefika Shilo, wengine wakaenda kula, yeye akasema mimi sitokula. Akarudi kuomba. Maombi yote ya Hana hatuijui. Ila tunajua maneno machache sana aliyoongea. Akasema hivi, Mungu, mjakazi wako ana haja ya mtoto. Na ikiwa utampa, umpe mjakazi wako mtoto wa kiume. Na ukimpa mtoto mjakazi wako, mjakazi wako atakutolea yule mtoto. Hivi haya maneno unaweza ukaongea ndani ya dakika. Ndo maombi ya Ana iliyoandikwa kwenye Biblia ni haya tu, na hakuna maombi mengine. Baba, naomba mtoto, mtoto wa kiume. Ukinipa nitakutolea. Basi, na Biblia nasema Eli alimkuta Hana hana maneno, anamkuta Eli, Eli anamkuta Hana, Hana anagalagala madhabahuni, hekaluni, yani kama hana akili, mpaka Eli akasema wewe umelewa. Sasa haya maombi yote aliyoyaomba, kwa nini Biblia yasiandike maneno yote ambayo Ana aliyanena? Lakini iandike tu, Baba naomba mtoto wa kiume, ukinipa nitakutolea. Kwa sababu haya maombi ndio maombi pekee yenye viwango. Kuna watu ambao wanaomba kwa viwango, na ndio maana Mungu anaonekana kwao kwa viwango. Kuna watu ambao hawaombi kwa viwango, na ndio maana Mungu haonekani kwao kwa viwango. Epuka sana imani ya mazingira furaha.
Ndio imani ya namna gani?
Imani iliyotengenezwa na mtu ili kujiaminisha kwa watu ni imani mbaya sana, ikiwa yule mtu alikuwa mtu ambaye amepotoka. Kwa sababu kumbuka, kuna imani ambayo mtu anaifanya kwa ajili ya wivu. Alimuona tu mtu fulani ameinuka zaidi yake, yeye akataka afanye jambo ili aonekane na yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11, 13, kitu kama na hicho. 13, 11. Biblia inasema kwamba nabii mzee alikuwa amekaa nchini. Nabii kijana alipokuja kufanya ishara akaingia na wivu. Akamwendea nabii kijana kumdanganya kuwa Mungu amemwambia, na kumbe Mungu hajamwambia. Kuna watu ambao waliona wivu kwa sababu ya utumishi wa watu wengine, wakaja wakasema watu wangu Mungu, na wengine wakasema kabisa Mungu ameniambia ya kuwa mimi sitofanya hivi, nitafanya hivi. Kumbe ni uongo, yeye anataka kujiaminisha kwa sababu anaona huyu mtu amekuja na power sana, anatumika kwa viwango vikubwa sana, watu wa kanisa langu wanaweza wakaenda kwake na mimi nitakosa watu. Ili niendelee kuwa na watu lazima nifanyeje? Lazima niwaaminishe hawa watu kuwa vile anavyofanya yule mtu sio. Ndio unakuta mtu anasimama madhabahuni, msiende kwa fulani, mimi nimemuona maji ya wafu, maji yale, sijui kama vitu gani, hivyo vitambaa, nini. Kama wewe haufanyi kazi kwa vitambaa, haimaanishi kwamba Mungu hawezi akatumia kitambaa ili kumponya mtu. Biblia inasemaje? Mitume walikuwa wanachukua vitambaa vyao wanaenda kuweka juu ya wagonjwa na wanapona. Si ipo kwenye Biblia? Unakuta mtu anakwambia, nimewahi kuona mchungaji mmoja, si tena sio mmoja, ni wengi, anakwambia unawezaje kuanza huduma ndani ya miezi miwili unakuwa na watu wengi? Ni huduma gani hii? Huduma unatakiwa kuteseka, uanze chini. Furaha, mimi namjua Mungu ambaye siku ya kwanza Petro aliposimama na kuanza kuhubiri watu 3,000 wakaokoka. Ninamjua yule Mungu. Ninamjua yule Mungu ambaye wakati mtoto anapita watu walikuwa wanapanda mbegu, wakati askari wanakuja siku ile ile dakika zile zile wakakuta wanavuna. Namjua yule Mungu ambaye anaweza kuzidisha jambo pale ambapo wengine walianza chini. Kama wewe ulianza chini, wewe ni mtu wa chini. Nilete mfano. Kama bilionea akitaka kuanza biashara, ataanza biashara na 10,000. Ina maana ataanza biashara yake akiwa juu, akiwa chini?
Juu.
Kwa nini aanzie juu? Ina maana yeye ni mtu wa juu. Kama ukiwa na Mungu mwenye viwango vya juu, ukitaka kuanza hutoanza chini. Sio lazima kila mtu aanze chini kama ulivyoanza wewe. Sio lazima kila mtu ateseke kama ulivyoteseka wewe. Sio lazima kila mtu alie kama ulivyolia wewe. Tuna Mungu ambaye anaweza kukupitisha ndio kwenye changamoto ya kulia, na wengine anawaanzisha kwenye changamoto ya kwenye kucheka moja kwa moja.
Kuna mtu ambaye anaweza akaanza biashara. Mimi wacha nikwambie, na wewe mfanyabiashara unanisikia. Kuna Mungu ambaye unaweza ukaanza na mtaji wa 5,000 ndani ya miezi miwili ukawa na mtaji wa milioni 5. Inawezekana. Tuna yule Mungu. Sio lazima tu watu ambao wanachuma ulete ndo waendelee. Sio lazima watu ambao wana shetani ndo waendelee. Kama shetani anaweza kuwafanya watu wake waendelee, Mungu anaweza kutufanya tuendelee sisi zaidi yao. Sasa tusiwe hapa kwa ajili ya kuhubiri nguvu za shetani na tukasahau nguvu za Mungu. Hapana. Kama hivi mimi nakuwa najiuliza, mtu unaposema neno Mungu unaona kitu gani? Furaha, mimi napozungumzia kitu Mungu naona nguvu iliyo juu ya nguvu zote ambayo ni nguvu positive. Wow. Ninaposema kuhusu Mungu, ndio maana Biblia inasema hakuna mtu ambaye anaweza akamuona Mungu na akaishi. Yaani energy ya Mungu furaha ikija kwenye maisha yako inakupasua pasua hovyo. Yaani energy ya Mungu ikiingia kwenye biashara yako inapasua pasua biashara. Energy ya Mungu ikiingia kwenye huduma inapasua pasua huduma. Ulikuwa na watu wawili ghafla ukajikuta tu watu 1000 pup, watu 10,000, watu ya, mpaka unaweza kujiuliza watu wametoka wapi? Energy ya Mungu ikiingia inapasua pasua vitu.
Mtazamaji unayenitazama, Bishop ameongea kwa hisia, yani kile cha ndani. Nahisi kuna jambo umejifunza, energy ya Mungu. Yani hicho kitu sio cha kusahau, nguvu ya Mungu. Aliposema energy anamaanisha nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikiwepo mahali, kila kitu kinaweza kubadilika kwa dakika. Kinaweza kubadilika. Yule mama aliyetoka na damu, alilijua, alipokea uponyaji kwa dakika, alishika nguo, sidhani hata kama sekunde ilichukua.
Hamna.
Ni nguo tu alishika na ile damu ilikoma. Kwa hiyo Mungu akiamua au Mungu akiweka mkono juu ya maisha yako, tumeambiwa ni kumtafuta Mungu kwa viwango. Mtazamaji, najua kuna kitu umepanga. Najua kuna kitu umepata kupitia mada ya leo. Tusiwe watu wa kujijengea katika fahamu. Mtumishi ameombea mtu amefufuka. Freemason ana ushirikina, kuna kitu anafanya. Mungu bado yupo na Mungu bado anaishi na Mungu bado anafanya. Yule yule Mungu ambaye aliwasimamia kina Petro, yule yule Mungu ambaye aliponya wagonjwa, yule yule ambaye alifufua Lazaro, ni Mungu mpaka leo bado anaishi. Ni kutokana na wewe unaamini nini, na wewe unasikia nini, na umejijengea nini. Mtazamaji, ni mapumziko ya muda mfupi, nisimalize maneno sana. Mimi sio mgeni, mimi ni mtangazaji. Tutakaporejea, mgeni wetu ataenda kuzungumza na sisi, ataenda kusema na wewe sasa ni nini tufanye ili tufikie vile viwango vya kumjua Mungu. Tukishafikia viwango vya kumjua Mungu, tuna ujasiri wa kumwombea mgonjwa, mgonjwa akapona. Tuna ujasiri wa kumwombea mtu aliyekufa na akapata uhai tena. Tuna ujasiri wa kuzungumza katika mifupa mikavu na ikapata uhai tena, kama alivyosema Ezekieli. Kwa hiyo nakusihi usitoke mbele ya runinga yako. Nina mambo mengi ya kusema na wewe, lakini kuna ujumbe mzito mtumishi anahitaji kusema na wewe. Ni mimi Furaha Rufayo, tuwe pamoja.
Unajua kutenda tenda tenda, unajua kufanya fanya fanya, unajua kufurahisha isha, unajua kuondoa
Mtazamaji, tumerejea tena kwenye kipindi chetu kama tulivyozungumza hapo mwanzo, na mada yetu inasema kwa nini ishara na miujiza wakati wa Yesu na mitume ilikuwa ni tabia au ni kitu cha kawaida kinachoonekana ni mwendelezo, lakini kwa sasa imekuwa ni jambo la ajabu kwamba mtu akifanya, mtu anajiuliza mara mbili mbili, au kama Bishop alivyosema, watu wanakimbilia kwenye ile kanisa na baadaye inazua ugomvi kwa viongozi wa dini au viongozi wa kanisa. Sasa tumerejea tena, Bishop, mtazamaji anatamani utuambie sasa ni nini tufanye au vitu gani tuzingatie ili ishara na miujiza tuwe tunafanya, kwa sababu ukisoma Biblia inasema kazi nilizozifanya mimi na ninyi mtazifanya kama
zaidi ya. Ndio Yesu amesema.
kwa sababu yeye ameshasema na anatuamini tunaweza. Sasa mtazamaji anatamani umwambie kwamba sasa ni nini afanye ili ifike kwenye vile viwango vikubwa vya kumjua Mungu.
Kitu cha kwanza ni kutokuwa na mashaka na Mungu. Shida kubwa inayowaua watu ni mashaka. Ile hali ya kuona kama vile Mungu kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya. Sio kwamba Mungu hawezi, lakini wao ndo wana mashaka na Mungu. Kitu cha pili ni moyo wa wivu. Hakuna mtu mwenye wivu aliwahi kwenda mbali. Yaani usimuonee mwingine wivu kwa sababu yeye amefanya kitu ambacho wewe hujawahi kukifanya katika huduma yako.
Unatakiwa kujiunganisha naye ili uweze kupokea ile neema alionayo. Na kikubwa ni kuongeza bidii katika maombi. Yaani kuwa usiwe na mashaka na Mungu, usiwe na nini, usiwe na wivu na watu, na kuongeza bidii. Kwa sababu hivi vitu ndo vitu vinavyotusaidia kwenda mbali. Mimi mwenyewe nilikuwaga sifanyi. Unajua mimi mwenyewe nilikuwaga najua mtu akiwa anafanya fanya miujiza na mwenyewe ni kuna sehemu ameenda. Na mimi nilikuwaga na hiyo imani kwa sababu na mimi nimewahi kukutana na imani ya mazingira. Imani ambayo watu wanakuaminisha kwa hivyo vitu, hapana, hivyo sio Mungu. Mungu hawezi. Kwa hiyo baadaye nikaanza kujiuliza maswali. Kwa hiyo nikaa najiuliza, kwa hiyo Mungu tunayemwabudu ina maana hana uwezo. Kwa hiyo shetani, kama tukisema kwamba huyu mtu anaweza na anafanya vitu vikubwa kweli, anafanya vitu kweli mpaka unasema mkiingia ibadani, yani akianza kuombesha watu, akianza kuomba hapa ni vitu vinafanyika vya ajabu. Watu wanatapika damu, watu wanatapika sijui manyama, watu wanafanyaje, watu mpaka unajiuliza hivi ni viwango hivi. Sasa naanza kujiuliza hivi imekuwaje? Sasa siku moja nikaamua nitoke kwenye hii imani ya mazingira. Nikaamua kumtafuta Mungu kisawasawa. Nikasema, je, kweli Mungu ina maana Mungu tunayemwabudu ni dhaifu kiasi cha kushindwa kufanya miujiza? Nikaja kugundua hapana, Mungu anaweza. Kitu gani kilinifanya niamini hivyo vitu mwanzo? Ni ujinga tu. Ni ujinga tu. Nikasema, nilikuwa kwenye kipindi cha ujinga, lakini sasa hivi siwezi nikakubali tena ujinga. Lazima nimtafute Mungu. Nikazidisha bidii ya maombi. Nikawa ni mtu ambaye naomba sana, nikawa ni mtu ambaye natamani vile viwango, lakini sivitamani kwa kwenda kwa waganga, sivitamani. Nikaanza kusema ngoja na mimi ni test. Nione kama kweli hivi vitu vinapatikana kwa njia ya maombi, na mimi nitavipata. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Siku moja nakumbuka nikaalikwa kwenye semina nje ya kanisa letu, lakini kwa sababu kanisani tayari tumeshaaminishwa hivyo kuwa hivi vitu havitakiwi, vitu ni vya mapepo. Sasa unavifanyaje kanisani? Hauwezi kuvifanya kanisani, vifanye nje ya kanisa.
Kwa hiyo ukasema nikitoka nje ya kanisa ukatumia nafasi vizuri.
Watanielewa. Watanielewa. Nikatoka nje ya kanisa letu, nikaenda. Nilipoanza tu kuhubiri, wow. Vitu, nakumbuka kipindi kile nilikuwa bado mdogo sana. Ndo kwanza naanza huduma, yani nilikuwa bado mdogo afu ndo
Mdogo sana. Ukisema mdogo sana, mtazamaji pale anapiga picha mdogo sana miaka 10, mdogo sana miaka mingapi?
yani nazungumzia udogo kihuduma, yani ndo kwanza naanza huduma. Nikaenda kwenye lile kanisa, naanza kuhubiri tu hivi, nasikia huku mtu yeah! Yaani unajua kuna vitu vinafanyika mpaka mwenyewe unashangaa, hivi kitu gani? Kufika huku yeah! Mwingine huku namwachia, naachia, tunaachia. Nikasema kumbe. Baadaye nikaja sasa, wakati nakaa, Roho wa Mungu akaja kama wazo, afu wazo likaniuliza hivi, na wewe kilichofanyika leo ulienda kwa mganga? Jibu ni hapana. Nikasema sijaenda. Akaniambia okay, wewe hujaenda kwa mganga, unajua uliomba, ndio maana hivi vitu vinafanyika. Wale waliokuona ambao hawajawahi kukuona ukifanya kazi kwa dimension ulioifanya leo, watasemaje? Akili yao si watasema akajamaa, mbona hajawahi kufanya hivi? Leo kameenda au kuna sehemu kalienda.
Alafu na kwa nini kafanya hivyo nje ya kanisa lake?
Kanisa, umeona? Moja kwa moja nikaanza, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha unachokiwaza kwa ajili ya wengine ambacho ni kibaya, siku utafikia vile viwango, watu na wenyewe watakusema vile vile. Kwa itokea siku ile nikasema mimi tena sitokaa nimzungumzie mtu vibaya. Sitokaa nimzungumzie vibaya. Haikuishia hapo. Nikawa nikianza kufundisha tu hivi, watu wanaanza kupona. Mtu anapona akamwambia, jamani nilikuwa na magonjwa miaka 9, miguu yangu nilikuwa hata siwezi kutembea, lakini tokeo nilipoanza kuhubiri nikaanza tu kusikia kama vile, na sasa hivi natembea. Unajua siku ya kwanza mtu amepona, mtu ambaye alikuwa na ukimwi. Nicheje kama mazuri. Mtu mmoja akaja akaniambia, Pastor, kuna 1 2 3, mimi nina. Unajua kwanza moyo nikasema huyu namuombea tu. Mimi mwenyewe kwanza nikasema huyu namuombea tu kwa sababu, lakini baadaye nikaja kujiumbia imani nikasema hapana, si kuna Kristo ambaye anaweza. Damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha. Haisafishi dhambi tu. Damu ya Yesu inasafisha vitu vingi. Nikasema tutaomba.
Tukaomba na yule mama, nikamwombea. Baada ya hapo akaenda kupima, yuko safi. Hakuna siku katika huduma yangu nilikuwaga na furaha na kumpenda Mungu kama siku ile. Sasa mtu ukija ukiniambia kwamba Mungu aponyi, mimi nitakushangaa. Yawezekana sita comment chochote kwa sababu labda sitaki ubishi na wewe na nakuheshimu, sitaki mambo mengi, lakini nikikuangalia nje tu bado ni mtoto, hajajua anachokifanya. Mungu tunayemtumikia, furaha anaweza. Huyu Mungu, kama kuna watu walienda kwa shetani akawatajirisha sana, kuna watu walioenda kwa Mungu akawatajirisha sana. Kama kuna watu walioenda kwa shetani akawaponya, kuna watu walienda kwa Mungu akawaponya. Kama kuna watu walienda kwa shetani akawainua, kuna watu walienda kwa Mungu akawainua. Shetani hana nguvu ya kumuinua mtu kama vile Mungu anavyotaka kumuinua mtu. Watu ambao Mungu anawainua wako juu zaidi ya wale ambao shetani anawainua. Ndio maana Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeweza wao, ni Mungu ambaye anafanya vitu vya ajabu. Wakati Yona amemaliza kazi yake, anakaa anamwambia Mungu, naomba tu niue. Biblia inasema Mungu akaotesha uyoga, uyoga ukaota muda ule ule, uyoga ukaota mpaka ukamwekea kivuli. Yule ndo Mungu nayemtumikia mimi, yule ambaye anaweza kutokeza kitu pale ambapo hakuna kitu. Ndo Mungu nayemjua mimi, Mungu wa Biblia. Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Nikianza kuzungumza kuhusu Mungu huwa simmalizi. Huwa simmalizi kwa kuwa naanza kujiuliza, wow, huyu Mungu. Hebu jaribu kuangalia dunia ilivyo. Hebu jaribu kuangalia mawingu alivyoyaweka. Jaribu kuangalia upepo unaovuta. Jaribu kuangalia pumzi ulionayo. Jaribu kuangalia maisha ulionayo. Jaribu kuangalia ngozi ulionayo. Aliitengeneza kupitia nini? Udongo. Jaribu kwanza na kuchukua udongo afu utengeneze, kama unaweza ukapata kitu kama na hichi. Hebu muangalie huyo Mungu, afu uje umwambie kwamba hawezi baadhi ya vitu. Ha?
Mtazamaji, umepokea kitu, yani Bishop Justin anaongea mpaka kwa hisia, anamfurahia Mungu. Wewe unasema Mungu hawezi. Mtu akiponya unasema ni imani za kishirikina. Mtu akiponya unasema katumia njia nyingine. Hapana, Mungu bado yuko na Mungu anafanya. Bishop, kwa kumalizia, natamani uzungumze kitu kimoja na mtazamaji. Kuna mtazamaji ambaye ananitazama, anaweza akawa sio yeye anayenitazama, au kuna mtu anayemfahamu ambaye yeye amepitia hicho ninachoenda kukisema. Najua kupitia yeye atamfikishia ujumbe. Kuna wale ambao watu ni wameokoka, wapo makanisani, alikuwepo kanisani, lakini ana ugonjwa ambao hauponi. Yaani anaumwa labda ni miguu au ni ugonjwa wa ini ambao hauponi. Lakini ni mlokole kaokoka. Amekaa kanisani, ameombewa na watumishi wengi, ameombewa na wachungaji wengi. Imefikia hatua amesema Mungu hawezi, kaenda kwa mganga wa kienyeji au katumia imani zingine ili apate uponyaji. Natamani useme na huyo mtu.
Wow. Kuna mtu ambaye alikuwa amepooza na alianza kupooza miaka 5 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inasema akafika miaka 38. Yesu alimaliza kazi yake akiwa na miaka 33, si ndio?
Alianza au alivyo? Alianza.
Alimaliza akiwa na miaka 33. Yeye alianza kuumwa miaka 5 kabla Yesu hajatokea, hajazaliwa. Lakini huyu mtu akakaa, alikuwa amejitengenezea mazingira ya kujua watu ili wapone lazima waingie kisimani. Na watu wote walikuwa wamezoea hivyo. Watu wote walijua ili niweze kupona lazima niingie kisimani. Huyu mtu alikuwa amepooza. Nafikiri kuna siku ambayo malaika alikuja kuchemsha maji afu yeye akajitupa wa pili. Hebu fikiria alikuwa amepooza, afu amejitupa ndani ya kisima, afu amepooza. Anaweza kuogelea? Hana. Ina maana amezidisha magonjwa tena juu. Ina maana anataka kujiua. Ilibidi tena watu waje wamuokoe. Lakini huyu mtu hakukata tamaa. Alibaki kisimani. Biblia inasema baada ya kubaki kisimani, siku moja Yesu akamjia. Alipomjia, kwa sababu alikuwa amekariri aina fulani ya utendaji wa Mungu kwa kuaminishwa na watu fulani ya kuwa Mungu anafanyaga hivi. Huyu mtu Yesu alipomjia akamuuliza, je, wataka kupona? Akamwambia, sina mtu wa kunitupa birikani. Sio kwamba alikosea kujibu, hapana, hajakosea kujibu. Ni kwamba alijua kanuni ya tulivyofundishwa Tulivyoambiwa ni kwamba ili upone njia ni moja tu ya kuingizwa wapi? Birikani. Nje ya hapa hakuna kingine. Kwa hiyo nakuomba kama utakuwa na nafasi, njoo basi ukae hapa karibu yangu ili kesho malaika akija unisukume ndani ya birika niweze kupona. Ndo neno la huyu mtu. Yesu akamwambia jitwike godoro na uende. Sidhani kama ilikuwa rahisi kwa huyu mtu kusimama na kujitwika godoro, maana ni neno geni kwake. Ukimkariri Mungu uliyefundishwa kwamba kuna baadhi ya vitu hawezi au kuna baadhi ya magonjwa hawezi, hata uponyaji wako utakuwa ni mgumu. Lakini ukimwamini Mungu kuwa anaweza, unaweza ukajikuta umepona hata pale ambapo ulikuwa hujafikiria kuwa utapona. Badili imani yako kwa huyu Mungu. Usimuone Mungu kama ambaye anaweza kuponya kichwa kama Panado. Mungu ni zaidi ya Panado. Mwamini Mungu kuwa anaweza kuponya yale magonjwa ulionayo hata kama yamekusumbua wewe miaka. Biblia inasema kuna mtu alikuwa anatoka na damu miaka 12 ambaye alipoteza kila alichokuwa nacho kwa mikono ya matabibu na hakupata chochote. Lakini siku alijiumbia imani ya kushika pindo la vazi akapokea uponyaji. Ni kuombe tu wewe unayenifuata. Yawezekana shida zimekuwa mpaka zimekuwa tena, magonjwa yamekuandama, ila badili tu mtazamo wako kwa Yesu. Usimuone kama asiyeweza, muone kama anayeweza, anayeweza kuponya, na uone kama yale magonjwa yako ni madogo sana mbele za Yesu. Uponyaji lazima upokee.
Asante sana Bishop, Mungu akubariki. Tumefurahi na mtazamaji kafurahi pia kujumuika nasi katika studio zetu, na tumefurahi pia umetuelezea kwa upana zaidi mada ya leo. Mtazamaji, ninarudi kwako, ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini ukitaka uone Mungu anatenda kwako, cha kwanza tumeambiwa mjue Mungu kwa viwango vikubwa. Lakini cha mwisho Bishop alichomaliza, kama tulikuwa pamoja, amesema badili mtazamo wako. Na wengi tunashindwa kubadilika, na wengi maisha yetu hayabadiliki kwa sababu tushajijengea mtazamo. Unaona wenzao wanakuwa tajiri, wanamiliki, lakini wewe ushajijengea, kwetu sisi ni masikini, kwetu sisi hatufanikiwi, kwetu sisi ni ugonjwa wa kurithi. Utakapoweza kubadili mtazamo wako kwanza, ndipo utamuona Mungu kwenye maisha yako, utamuona Mungu akifanya kwako. Mimi sina la ziada mpaka sasa nimemaliza, na mpaka sasa nimefika hitimisho ya kipindi chetu. Ninafurahi sana wewe uliojumuika nami tokea mwanzo na mpaka sasa hivi ninahitimisha. Na mada yetu tu nikumbushe, ilikuwa inasema ni kwa nini ishara na miujiza wakati wa Yesu na mitume ilikuwa ni tabia, lakini kwa sasa imekuwa ni ajabu. Bishop ameelezea kwa upana zaidi, amesema nasi kwa hisia, yani toka ndani. Mtazamaji, kuna kitu umepokea. Sina maneno mengi ya kusema, nitamaliza mengi na kutakia wakati mwema. Ninaitwa Furaha Alfayo na kupenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na Mungu akubariki.
Amen.